Nasema hivi, hawa majirani umewauliza kwamba unataka kuwahubiria?
Okay,
Wako na watoto wadogo kwa nyumba. Sasa mimi sichukii neno. Mimi ni Mkristo kama wewe.
yes.
Na nimeokoka kama wewe. But when the noise becomes too much, it becomes a public nuisance. Unaona watu wote wanaishi hapa? Huyu ni mama alikuwa na mtoto mdogo pale, namuuliza huyu mtoto, hiyo speaker inaumiza yeye masikio. Hebu kuja uone. Ule ni mtoto mdogo.
Akakwambiaje?
Unaona ule ni mtoto mdogo. Sasa pasta, naomba tuchukulie hatua kisheria. Tuweze kuenda na hiyo exhibit ambayo inapigia wananchi kelele. Hiyo inaitwa noise pollution when you don't involve your neighbor.
Okay. Hiyo plani tulikuwa nayo hiyo nini, hiyo kuja kuchukua
Plan ya nini? Permit.
sikia mara nyingine ukisema unafanya
Simuliona huko nilikataza watu ukitaka kuhubiri, wewe rafiki yako na yeye ashachukua kiwanja.
hata ule rafiki yangu ule mwenye ule pasta
Mbona usichukue kiwanja uhubirie huko mbali na watu?
So hatuwezi hubiria mbali na watu na kwa sababu hao watu kwanza nikikaa wiki 2 hapo, basi si umekaa tena bila kutuhubiria.
Yaani nasema hivi.
Kwa nini? Maana inategemea na kile.
Uko sure?
Yes, ukiwauliza wanakuambia.
So hapo pipeline inapeana hivyo kelele.
Sio kelele. Unasikia
Nataka niulize hawa watoto.
ndio
Watoto, mnaweza kusoma na hii kelele? Ha?
uliza
Hey, Pastor, let's not argue on something that is common sense. What you do is this. You stop this noise. Kwa heshima tu, nakuomba kwa heshima.
niweke sauti kidogo.
Uzime. Uhubiri na hiyo bila. Sasa sikatai neno la Mungu. Mimi sizuii neno la Mungu. Mimi ni Mkristo kama wewe. Lakini hii kelele, hao watu wako na watoto wadogo kwa hizo manyumba watalala aje?
Hao watu wao kuja.
Hebu nipatie mahali wamekusaidia kwamba wahubirie.
Okay, sina hiyo nini, lakini ukawauliza wao wenyewe, hata wao wenyewe
Nipatie namba yako. Nipatie namba yako nitumie environment officer hapa kuja kupatia notice. Ya kuambia utoke hiyo kelele.
Mimi hata sina shida na hiyo. Hata shida. Nitakuja huku kwenu by the way.
Sawa, enda upewe permit, alafu uliza majirani wote wakusainie kwamba wako ready kusikiza gospel yako na hiyo kelele ya juu.
Wanahitajikana kila mmoja.
Utakuwa guided na environment officer. Kwa sababu hao watu wote they have to agree with you. Chairman wa nyumba kumi wa hii area kusaidia.
Yes.
Sasa na uongozi wako wakusaidia kwamba anataka kuhubiri. Mimi sijakataa wewe kuhubiri, lakini kelele ndio sitaki. Kwa sasa naomba tuzime uhubiri bila. Tafadhali pastor, kwa heshima. Sijakataa neno la Mungu. Wewe ni ndugu yangu. Sawa.
Unajua nimehubiri miaka 7 nikiwa sina kelele.
Na nipatie namba nipande mbegu ya sadaka. Namba ya simu nipande ama uchukue sadaka.
Okay. Huwanga nachukua lakini kwa mtu akiwa amesikiza neno.
Sawa, mimi naona unafanya kazi, naweza changia mahali upate mafuta uende ukaweke neno mbele.
Ni vizuri wewe tu.
07
0793 011 716.
011 716. Sawa, niweka ya neno 500.
Umefanya vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Bernard.
Bwana asifiwe. Please, Pastor Bernard. Hao watu wana complain kwanza. Ndio maana niko pipeline. Kelele na barabara ile uchafu iko hapa ndio tunaangalia sasa hivi. Sasa so niruhusu niangalie ile barabara tutengeneza pale.
Sasa niliona ukitengeneza hata nilijua utakuja.
So hapa ndio nimebakisha naangalia Monday ama Tuesday, but hiyo kelele yako izime. Neno liendelee lakini bila ini kwa heshima. For now. Na nataka pia mapasta wengine, sijasema usihubiri, hubiri na mdomo bila hii.
Unajua sasa itabidi najua itabidi nihubiri sasa ukitembea, lakini unajua hiyo kuhubiri inachokesha sana kuhubiri kule.
Idea leo tungechukua hii. Sasa kwa hivyo upigie watu kelele.
Sijasema ni kelele.
Si kila mmoja anataka neno na si kila mmoja anaishi hapa ni Mkristo. Kuna wengine ni Waislamu, wengine ni Wahindi, wengine ni dini zingine different different. Hata wengine maybe ni wachawi hawataki kuhubiriwa waokoke. Aje ndugu? Sasa hubiria mtu kama huyu aokoke huyu. Wewe umeokoka?
Mimi sijaokoka, mimi nimeokoka.
Toa sadaka basi. Eh?
I'm a Muslim sir.
Wewe Muslim?
So mzuri.
Sasa nimeshukuru.
Mimi sina shida na hiyo.
Lakini nakuomba kwa sababu kuna nyumbani nimetoka hapa kuja kuona.
So unataka nifanye nini sasa?
Uzime hiyo.
Hapo
Uhubiri bila. Mpaka utafute kiwanja yenye uko mbali na watu wako na watoto na wazazi.
Na wakikuja kusikiliza.
Wakikuja hapo utahubiria huko mahali watakuja kusikia. Lakini hapa hata hakuna mtu alikuwa hapo peke yako. Si ya kukataza kueleza neno, but nakwambia unahubiri bila. Hii kelele ndio sitaki hapa. Na hata kesho kesho kutwa isikuwepo. Yeah. Sasa
Na inakuwa ni permit.
ukifanya uinvolve hao watu wakwambie ni sawa na uchukue permit, mimi sitakuwa na shida na wewe. Sasa
Unajua nikikuja namba yako ni nini?
namba yangu ndio hiyo hiyo.
Nichukue.
Sasa pastor, endelea na neno na neno litasimama.
Sasa.
Lakini neno liwe ni ile neno haiumizi majirani.